Tuko hapa kwa Baba Askofu Methodius Kilaini. Tumemtembelea ofisini kwake, lakini kama mnavyojua kwamba hivi sasa tupo katika janga kubwa la ugonjwa hatari ambao imekuwa ni janga la kimataifa, dunia kwa ujumla. Watu wanalia, watu wamepoteza wapendwa wao, lakini maambukizi ni makubwa. Tumemtembelea Baba Askofu Methodius Kilaini na yeye aweze kuongelea machache kuhusiana na hili gonjwa hatari sana duniani. Karibu Baba Askofu.
Nashukuru sana wapenzi, kwa kweli dunia nzima inalia na gonjwa hili la Corona, kwa sababu Corona halibagui mtu, halimuoni mtu, halioni nchi, halioni mtu yeyote, linakwenda kila mahali. Tumekuwa na bahati kwamba halikuanzia kwetu, ili linapokuja kwetu nakuja walau tunajua wenzetu wamefanya nini na wenzetu wamekosea wapi. Hivyo na sisi tunapaswa sasa kujihadhari. Jambo muhimu sana kwanza ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu licha ya yote tunaweza kufanya, hata na wale wenzetu wa Ulaya wameona kwamba licha ya yote wanayoyafanya lazima wamrudie Mwenyezi Mungu, na wale walikuwa wameshaanza kupotoka potoka sasa ndio wamerudi kwake, ndio wanasali kwa nguvu kweli mahali popote wanapokuwa. Jambo la pili ni kusikiliza masharti. Kwanza tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru rais wetu ambaye ameona umuhimu wa kuweka umuhimu katika hiki jambo, lakini wakati ule ule bila kuwafanya watu wakate tamaa, kuwafungia kwa wakati huu ambayo ingekuwa ni balaa, kwa sababu watu hawana hata chakula cha kufungiwa, utafanya nini nao? Mwishowe hiyo itawaua zaidi kuliko hata Corona yenyewe, na ikija itakuja iwasawazishe kabisa. Tunawashukuru sana, tunamshukuru rais wetu, tunamshukuru waziri wetu mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa nguvu anazoziweka, na kwa namna ya pekee huyu mama yetu Ummy Mwalimu ambaye kwa kweli ni kama mama anayetupa nguvu, hata anapoongea anawapa watu tumaini, na hilo ni jambo kubwa sana, watu wawe na tumaini. Lakini narudia tena, tufuate masharti waliotupa, kutokusanyikana pamoja, kubanana pamoja, kuosha mikono, tukiweza kufika mahali pa kuvaa barakoa tuzivae. Masharti wanapotupa sisi tuyafuate, wanapotupa sisi tuyafuate. Mimi nina uhakika tutaweza kupona kwa namna inayoridhisha. Hayatatuharibu sana kama tutafuata yale masharti na kumpenda Mwenyezi Mungu na kupendana sisi wenyewe, tuwe kitu kimoja. Vita ni yetu sote, tuwe kitu kimoja katika kupigana vita hivi, na twende pamoja na tutembee pamoja na tutashinda, na Mungu atubariki.